Sasa tunakuja, nilizungumza kuhusu ile audio, nitamtumia Abdalla atawapatia ile. Yani kila atakayekuwa anaingia Pi mjitahidi kuwa mnampa ile, kwa sababu ile ni very basic, lakini pia imezungumza philosophy ya Pi, alafu ikazungumza na zile wajibu nne za mwana Pi. Wajibu wa kwanza wa mwana Pi, yani ni lazima awe anabonyeza. Yani hapa labda kila mtu akiangalia simu yake, kuna wengine watakuta bado wanadaiwa, wanatakiwa wafanye nini? Wamaini. Hawajamaini, wamesahau au wamefanya nini? Narudia, wajibu wa kwanza wa mwana Pi ni lazima uwe unabonyeza. Yani hebu fikiria wewe unaijua Pi. Sasa hivi tukigugu inasema $60 kapai yaka. Sasa kama kwa siku unapata kapai kamoja mfano, hiyo ni $60. Sasa wewe unasahauje? Kwa nini usiweke hata alarm? Yani kwamba sasa kwa sababu si sekunde 3. Yani unaingia unabonyeza unaendelea na mambo yako. Tayari umeshaingiza maokoto au vipi? Maokoto yame. Na nasema kwa nini naizungumza hii philosophy ya kumaini? Mimi nimepata changamoto sana na watu jinsi ya kumaini Pi. Unajua Pi wameishi coin. Hizi coin hazitakaa ziongezeke milele. Ziko bilioni 100. Ni kama useme umeissue shares, lakini share kuna diluted, kuna nini wanaiongezaga. Sasa hizi coin ni fixed. Ni kama useme una ardhi, ukubwa wa eneo la ardhi la Tanzania aliongezeki, ni lile lile. Ziko bilioni 100. Katika bilioni 100 wamezitenganisha 65 ndo tunazimaini. Yaani tunazogombania ni bilioni 65. Zingine wamezitofautisha kidogo, wameweka 20 bilioni wameweka core team pale developers. 10 wameweka wanaita Pi Foundation kwa ajili ya kudili na maserikali na nini. Alafu 5 wameweka liquidity kwa ajili ya kukopesha mataasisi, kukopesha ma corporate na nchi. Sasa iko hivi, tunazogombania kumaini bilioni 65. Nisikilizeni vizuri hapo hiyo hesabu. Maana nawapa hesabu. Tusiwe kama shangazi kule. Hesabu iko hivi. Hizo 65 wa China na Asia ile, hasa China wana control mpaka sasa hivi zilizokuwa mined asilimia 51. Wenzetu wameshazimine hizo coin zaidi ya bilioni 30. Sasa unajua maana yake ni nini? Yaani mtu mwenye nyingi ndo ana control uchumi. Yaani mtu mwenye coin nyingi ndo powerful, ndo Bakhresa huyo. Au ndio yani nchi au jamii ambayo ina coin nyingi, hiyo jamii ndio matajiri. Si Pi inakuja kuanza. Yaani achana na mambo sijui itasoma value gani, sijui yasiwasumbue yale. Issue itakuwa ni kwamba uchumi gani au watu gani wana control zile coin nyingi. Mtu mwenye control nyingi ndo ana control dunia. Sasa kwa nini nasema hivi? Kwa nini nasema hivi? Kwa tujitahidi tuzipate hizo coin nyingi. Tunazipataje nyingi? Kwanza kama hata kumaini kwenyewe hatumaini. Ni lazima tuwe aggressive kama wenzetu walivyo aggressive. Sasa kama Mchina ambaye ni uchumi likubwa hilo yuko aggressive hivyo, ana maini, wewe sisi wenzetu wa dunia ya huku unaambiwa unasema sijui nini aisee. Kwa nataka kusema hivi, tujitahidi sana kumaini, kwa sababu tunachokigombania ni zile coin, idadi ya zile coin. Sasa kwa Tanzania labda sijui hata kama tumefika 500,000 au milioni coin. Coin, mimi nazungumza coin out of hizo bilioni 100, sisi tuna ngapi? So na hiyo ninawapa shime au nawachagiza pia iwapeleke kuweza Kusaidiana kuingiza watu. Sasa kwa sababu unajua ni ngumu, lakini walau tulikofika kuna mwanga mkubwa. Sasa unamsikia rais wa Marekani anasema crypto, halafu wewe yani unasema hujui, yani vipi bwana? Tulikofika walau kuna mwanga sana, yani sio kama tulikotoka ilikuwa giza sana. Kwa hiyo nataka niwape moyo kwamba kwanza tujitahidi kumaini kwa wakati, lakini pili tusibweteke. Yani usiseme kwamba eti mimi hizi 10 zinanitosha. 10 in relation to what? Oh, mimi 100 hizi bana nyingi sana. Nyingi in relation na nini? Kwa sababu wewe ukisema una nyingi 1000 katika bilioni 100 coin, yani hebu wewe jipigie hesabu katika bilioni 100 coin. Sasa wewe unasema 1000, unasema umetosheka kweli? Na mimi nawaambia kwa sababu naijua project, nawaambia yani uzoefu wangu nawapa nilivyo. Mimi Pi sikuwahi kuchoka kurudi nyuma. Mpaka leo kama chizi. Mpaka leo. Kwanza kumaini sisahau. Alafu nikiwaonyesha simu yangu au watoto wangu au ni vijana wangu. Hebu simameni. Hawa hapa. Huyu hapa anaitwa Abraham, ana miaka 13. Waangalie waone. Huyu hapa anaitwa Alexandria, ana miaka 12. Hawa wana Pi 3400. Kaeni, kaeni. Yaani mimi habari ya Pi sina mzaa. Habari ya Pi sina mzaa. Yaani nataka niwaambieje, kwa sababu wewe jilinganishe na bilioni 100, usijilinganishe na kitu kingine. Sema hizi coin nilizonazo katika bilioni 100 mimi nipo wapi? Kuna watu wengine wana mapai milioni, zaidi ya milioni. Wengine wana malaki. Wengine wana makumi. Sasa tujitahidi na sisi tuyakusanye haya macoin, kwani si ni bure tu, sasa hizi tunabonyeza tu. Sasa kama issue ni changamoto hii ya kuingiza watu, ukiacha haya mambo ya ugumu wa watu na nini, lakini watu wengine unakuta labda ni ugumu wa labda simu, mwingine hana simu, mwingine bando. Yani kuna changamoto za namna ile. Sawa. Kwa hiyo unakuta mimi kwa mfano nilichokifanya, na hii sio violation, inarudia tena, mimi najua Pi. This is not a violation ya policy ya Pi. Kumainia mtu sio dhambi. Sio against au violate any policy. Kwa mfano, upande wa mimi nilikotoka, upande wa babangu wote niliwaingiza. Yaani hakuna familia niliacha. Haikuwa rahisi, nawaambieni. Msifikiri ni rahisi. Lakini nilihakikisha wameingia. Mimi pale, na kwa sababu nimeweka na wifi pale nyumbani na nini, kwa hiyo kazi ni moja tu. Kazi ni moja tu. Sasa mimi kwa lisaa napata pai 2.5. Kwa hiyo kwa siku nafunga pai 60. Kwa siku. Sina utani na pai. Unajua Pi ni global. Ni global economy. Tunashindana na dunia. Tunashindana na dunia. Ukisema una Pi 1000 na kuna mwingine ana Pi 1000 labda China. Kwa hiyo mko naye. Ni Pi ile ile. Kwa hiyo tujitahidi kuwa kwenye level ya wenzetu walivyo. Mimi nataka kuzungumza hiyo philosophy kwamba tujitahidi, yani Pi tuhakikishe tunazikusanya Pi kwenye community yetu ya Tanzania. Tuwe kimasomaso, tuwe na Pi nyingi za kutosha. Tukiwa na Pi nyingi, uchumi wa Tanzania, Pi inaanza kesho, itakuwa ni maajabu, tunaingia kabisa kwenye rekodi ya dunia. Kwa hiyo tujitahidi hilo. Tusikate tamaa. Au mengine nimeshazungumza. Okay, nashukuru.
Sasa namalizia, dunia inayokuja ya Pi ni nzuri sana sana. Kwa nini? Kwa sababu kitu kikishakuwa ni kisheria kwamba ni legal tender, na Wamarekani wanapitisha sheria, wanamalizia hizo, ni halali kulipa, kufanya malipo kwa Pi duniani. Kwa hata effort zingine tulikuwa tunazifanya, unajua kitu kikishakuwa legal hamna tena effort ya kusema unafanya effort kwa sababu ni sheria, ni halali. Ila nitaka kuzungumza tu jinsi dunia itakavyokuwa ya Pi. Kwanza ile purchasing behavior itabadilika ya watu. Watu wengi kwa mfano sasa hivi mtu akipata hela anakimbilia labda kununua kiwanja au kununua dhahabu ili walau a preserve ile wealth yake. Sasa fikiria labda gari. Leo labda gari ni Pi 5 mfano. Lakini wewe unajua kabisa hii Pi mwakani value zinazidi kupanda yenyewe. Ili gari la Pi 5 mwakani nitanunua labda kwa Pi 2. Sasa una haraka gani ya kununua? Yaani itabadilisha, yani the way, yani jinsi maisha yetu yalivyo hayatakuwa hivi yalivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo niliyoisema. Kwa sababu unajua kwa nini harakishe kufanya manunuzi ya kitu au unaficha nini wakati hela yangu yenyewe kama nikikata na hela yangu yenyewe inaongezeka thamani. Kwa hivyo hiyo ni mojawapo ya kitu kikubwa sana kitakachobadilika. Lakini kingine kwenye level ya political, yani maisha yote tunayoyaishi kijamii, kisiasa yatabadilika. Sasa fikiria hivi, hii jamii ya wanapai ndio matajiri. Yaani mwanasiasa au nani lazima amtafute mwanapai. Yaani jamii inakusikiliza wewe. Trump crypto imemuingiza madarakani. Yaani nguvu ya crypto ndio imemuingiza madarakani. Lakini sio hivyo tu. Kule pale Marekani ile crypto community ilimobilize fund. Ikawa inahakikisha wale maseneta manani wanaowasupport ndio wana finance. Yaani nikiwaonyesheni sasa hivi, yani uchaguzi huu, yani watu wa crypto, ma congressman, ma senators ndio wameshinda kwa wingi wa kishindo kabisa. Kwa sababu ndio wenye nguvu. Kwa hiyo dunia itaenda kubadilika kabisa, haitakuwa hivi mnavyoiona. Lakini kingine pia ni lifestyle. Unajua Pi inakuwa ni lifestyle. Sawa? Hebu wewe fikiria, si ni sheria? Kwa hiyo mimi nikiingia nikibonyeza nimeingiza hela. Na ukichanganya na hii maendeleo ya AI yanayokuja na robot. Robot zinakuja na AI. Kwa hiyo watakuwa wanafanya kazi. Kwa hiyo ule ulazima wa kufanya kazi utakuwa hakuna. Sisi tumezoea kusema factors of production mojawapo ni labor. Sasa hii dunia tunayoenda, labor itakuwa sio factor tena of production. Kwa nini? Kwa sababu mashine AI na robot zinaingia. Kwa hiyo ndio maana kuna kila sababu. Ndio maana watu wanasema tuwe na universal basic income, ulikuwa unawasikia wakubwa wale. Lakini hiyo universal basic income kwa jinsi mambo yanavyoenda itakuwa ni Pi. Pi yetu ndio itakuwa universal basic income. Kwamba hautakiwi, sio lazima tena ufanye kibarua au kuamka kwenda kazini. Wewe unaingia unakamaini, unaendelea na shughuli zako, umeingiza hela, unaenda kwa mangi, unahemea. Maisha yameenda. Na hiyo sio tunaisema kwamba eti ni kitu cha mbali. No. Yaani maneno imeisha. Trump ameshaingia hapo. Hii maneno ime. Kwa hiyo hii maneno ya Pi, jamani nawaombeni, ndo namalizia, ninawashukuru. Hii maneno tumeimaliza. Tuhakikishe tuna accumulate Pi nyingi. Wamainie watu, kama una nguvu hiyo, usiogope. Ikija KYC utampeleka afanye KYC, unamkabidhi wewe akaunti yako, hii hapa nilikuwa nakumainia una Pi 200. Hata kushukuru na ukoo wake atajijua, shukuru asishukuru, mimi nimefanya wajibu wangu tu. Kwa hiyo msiogope, jitahidini sana kuhakikisha kwamba tunakuwa na Pi nyingi Tanzania. Jamani, mimi sina mengi sana. Ninaitwa Roots 2025, namba yangu ya simu, lakini message ya kwa ajili ya labda WhatsApp na magrupu labda na waunga, basi ni 0682 94 51 46. Jamani, Mungu awabariki sana na wapenda. Tumeshafika mwisho, tumemaliza hii. Hii watoto wa mjini wanasema hii imeenda. Hii imeenda. Asanteni jamani, asanteni sana.
Asante sana, tupige makofi mengi tafadhali. Alafu mshtue pale mwenzako, mwambie umesikia hiyo? Mwambie umesikia hiyo?